Naam, mtazamaji bwana, kama unavyofahamu kuhusiana na mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza na kuyaweka wazi, kuyaweka bayana kumuhusu Diddy pamoja na kesi pamoja na vitendo vyote ambavyo amekuwa akivifanya vikapelekea yeye kukamatwa. Bwana, mambo ni mengi sana, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na mambo mazito ambayo yametokea. Ni kwamba Diddy bwana bado jeuri anayo, japokuwa amekamatwa, lakini jeuri yake iko pale pale. Bwana, unaambiwa kwamba habari ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameajiriwa na Diddy kwa ajili ya kusatisfy mahitaji ya watu kwenye upande wa mambo ya mahusiano, mambo ya kingono. Yani kuna unafahamu kwamba moja kati ya kesi ambazo zinamwandama P Diddy ni issue ya biashara ya watu, biashara ya kusafirisha watu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kingono. Yaani jamaa alikuwa na uwezo wa kulipa mtu anatoka watu kutoka sehemu tofauti tofauti, wawe wavulana wawe wasichana, anawaleta katika pati zake kwa ajili tu ya kufanya mapenzi na watu wengine. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Diddy alikuwa akivifanya. Sasa habari ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba hao watu bwana wameshaanza kushirikiana na Federal Police, nazungumzia FBI. Ni kwamba hao watu ambao walikuwa wanalipwa kwa ajili ya kazi hiyo wameanza kutoa ushirikiano kwa FBI, wameanza kutoa ushirikiano kwa maaskari juu ya kesi hii ya P Diddy. Kwa hiyo wameshaanza kupeleka mpaka baadhi ya tape, yani videos zilizokuwa zinarekodiwa katika party za Diddy, hawa watu wameshaanza kuziwasilisha polisi, which means kwamba hii inaweza ikawa mbaya zaidi kwa Diddy kutokana na kwamba huu ndio ushahidi. Sasa ushahidi ukiwa wa video, kukataa au kukana mahakamani inakuwa ni ngumu sana, which means kwamba Diddy bwana yuko kwenye hali ya hatari zaidi, na kadri ya siku inavyozidi kwenda inaonekana kabisa wazi kwamba kesi inamuelemea au kuna possibility kubwa ya kesi hii ikamuelemea mno P Diddy. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo habari tulizozipata sasa hivi. Wamesema hapa TMZ wameripoti, wamesema kwamba Sean Diddy Combs allegedly encounters with the workers was with the video tapes and the tape is now in the hand of federal prosecutors. TMZ has learned the full story. Yani wakiwa wanamaanisha kwamba bwana, wale watu ambao walikuwa wameajiliwa na Diddy kwa ajili ya kufanya biashara haramu au kazi haramu za ukahaba tayari wameishashirikishwa katika kesi ya Diddy na tayari wameishapeleka baadhi ya tepu ambazo wako nazo, yani ushahidi wa video kwa federal prosecutors, yani hao ma FBI ambao wanasimamia kesi ya Diddy. Sasa hao ni watu ambao wamelipwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, ndio wamepeleka hizo tape. Lakini kumbuka kwamba katika vitu vingine ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na kesi hii ya P Diddy bwana, ni kuhusiana na kwamba alikuwa Diddy akifanya mapenzi mpaka na mastaa wengine kama hawa. Kuna mastaa wengine kibao tu mpaka wa kiume, inasemekana kwamba alikuwa akifanya nao mapenzi alafu anarekodi hizo videos. Lengo lake lilikuwa ni kama insurance kwamba just in case hawa watu wakitaka kuzungumza chochote awe anawatishia kwamba bwana, unakumbuka na connection yako nitaivujisha bwana, hebu tulia. Hiyo inasemekana kwamba ilikuwa ni moja kati ya mbinu ambayo ilikuwa inampa power zaidi Diddy dhidi ya watu ambao alikuwa anawafanyia vitendo hivyo vya kinyama. Sasa basi, habari nyingine ambayo tumeipata ni kwamba Diddy bwana ametoa ahadi kwamba amesema kwamba akifungwa atavujisha video zao. Diddy ameona sasa mbwai iwe mbwai, ukimwaga mboga yeye anamwaga ugali, kwamba iwapo kama akifungwa basi video za hawa ma celebrities ambazo yeye yuko nazo atazivujisha, which means kwamba ma connection yote ya watu wote ambao tulikuwa tunasema kwamba bwana fulani alimfanyia hiki Diddy, Diddy alimfanyia kitu fulani mtu fulani, basi vitu vyote hivyo vitakuwa bayana iwapo tu kama yeye akienda jela. Kwa hiyo sasa inavyoonekana ni kwamba Diddy hapa anahitaji msaada kwa watu ambao wanajua kabisa kwamba yeye ana tape zao, ana hizo video zao za connection, kwamba kama vipi waanze kufanya michakato yeye asiende ndani. Kwa hiyo it means kwamba ameweka pressure kwa wahanga ambao video zao anazo. Kwa hiyo Diddy naona yuko very smart pia jamaa, japokuwa yuko chini ya ulinzi, lakini bado anaendelea ku make moves nje ya mahabusu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile amezungumza pia kwamba Diddy anataka kuwataja watu wote aliowahi kushirikiana nao, kwa sababu katika hizi party sio kwamba Diddy alikuwa peke yake au mtu mwenye michongo au tabia hizi chafu alikuwa ni yeye mwenyewe. Kuna watu wengine kibao nao pia walikuwa na tabia chafu kama yeye, na wenyewe nao pia alikuwa anashirikiana nao kwenye kuendeleza huo uchafu. Sasa kwa mujibu wa Diddy, kitu ambacho amekisema ni kwamba iwapo yuko tayari pia kuwataja watu wote ambao Alikuwa akishirikiana nao. Kwa hiyo kuna listi ya watu wengi tu ambao tulikuwa tunawaona kwenye pati ya Diddy. Sasa Diddy ameweka wazi kwamba atawataja. Mmojawapo inasemekana lakini kwamba Jay-Z ni miongoni mwa watu ambao kuna probability kubwa sana akatajwa vile vile. Umeona? Lakini pia kuna yule mtoto wa Malkia yule, nadhani utamfahamu, ambaye anaishi Marekani, naye pia alishawahi kuonekana na Diddy na watu wengine kibao ambao ni macelebrity. Kwa hiyo hiyo pia ni habari nyingine ambayo tumeipata. Wamesema kwamba bwana, wakili wa Diddy amethibitisha kuwa yuko tayari kutoa ushahidi wake mahakamani na hivyo basi kuwafichua watu wengine wenye hadhi ya juu katika jitihada za kumpunguzia adhabu P Diddy. Umeona bwana. Kwa hiyo kama mwanasheria amezungumza hivi, ina maana kwamba ameshazungumza na Diddy. Unajua wanasheria wana nafasi, yani mtu ambaye sasa hivi ana uwezo wa kwenda kuonana na Diddy au kuzungumza naye ni mwanasheria wake. Kwa hiyo kama mwanasheria ametangaza hivi kwenye media live kabisa, it means kwamba ni kitu ambacho tayari amesha kidiskasi na bosi wake ambaye ndo Diddy aliyemwajiri. Kwa hiyo kama mwanasheria amezungumza hivyo kwamba wako tayari kuwataja mpaka watu wengine maarufu katika kesi hii, ili mradi tu kuhakikisha kwamba P Diddy anapunguziwa adhabu, basi ujue kabisa kwamba Diddy mwenyewe amesema wewe, kama vipi mambo yakifika shingoni tunawataja watu wote ambao tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo hiyo ndo habari nyingine ambayo imeanza kufanya watu waanze kuchukua popcorn kusubiri hili jarada litakapozidi kufunguliwa. Mambo mengi sana inaonekana kwamba yatawekwa bayana. Sasa mwanasheria huyo amesikika akisema kwamba sijui kwamba ningeweza kuweka nje ya msimamo. Amesema kwamba sijui kwamba ningeweza kuweka nje ya msimamo. Nadhani ana hamu sana ya kueleza hadhi yake na nadhani pia atasimulia kila sehemu ya hadhi yake. Diddy amekana mashtaka yote, lakini kwa muda huu mashtaka hayo ni matatu na kunyimwa bado dhamana. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito. Na hapa kuna wabongo wamekutana na hii habari, wamekuja. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Aziza Rashida amesema kwamba mtume sasa itakuwaje? Kwa mtu mwingine anasema bwana dahe bwana nahitaji mwamba awataje wenzie kibao itakuwa bomba. Kuna mtu hapa anaitwa Official Dosi anasema kwamba bwana akitaja wenzie itatisha sana kwa sababu kuna wengine najua wako mtaani bado. Kwa mtu mwingine anasema bwana wataje baba. Kuna mtu hapa anaitwa Gracie Travis amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana na huo mdomo wa juu ulivyo mrefu kulamba tu vipara vya wasanii wenzie shenzi. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo na hayo ndo mambo mapya ambayo yameanza kusambaa sasa hivi mitandaoni kuhusiana na kesi ya Diddy, kesi ambayo sasa hivi watu wengi sana wameipa attention, watu wengi sana wanaifuatilia kutokana na mambo ambayo ni ya ajabu sana. Mtu mwenye fedha kama huyu, mtu mwenye influence kubwa na power katika industry ya muziki wa hip hop Marekani, alikuwa anafanya vitu vingi sana behind the scene. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.